Nisikilize wewe nikwambie, ili utoke humo mpaka Malikia aamue. Sio wewe unavyoforce utoke humo wakati hicho ni kifungo.
Rujaina, umeniweza kwa leo. Ila siku ambayo nitakuja kutoka kwenye hii chupa, ugomvi wetu, hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kuingilia kwenye hii dunia.
Sasa ulifuata nini huku usiku jamani? Unajua kabisa huu mpagale hawakai watu mjumba afu mtoto wa kike. Wewe unasababisha kuharibia usichana wako. Shakuwa tatizo hili. Sasa mdogo wangu nisikilize, sawa? Usilie, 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 nisikilize. Nipe kama dakika 2 nakuja sasa hivi, naona kusaidiaje. Haya mama. Samani sana mjumbe. Mimi naitwa Kunambi, nakaa mtaa chini kule kwa Mama Abdalla kwa juu pale. Mimi kazi yangu mjumbe, nafanya kazi ya kuokota makopo tu mtaani. Ndio kazi ambayo nimejiajiri mimi mwenyewe. Sasa mjumbe, mimi mtaa juu pale kwa Mama Sumani kuna pagale nakaa. Sheria nakaa kwenye mjumba. Sasa leo wakati narudi pale nyumbani kwenda kupumzika, nakaribia tu pale naona kuna watu wametoka kwenye ile sehemu unayolala mimi watatu. Katoka kijana wa kwanza akanitisha, nikaogopa. Hawa kina nani? Akaruka tena kijana wa pili kutoka dirishani, akaruka kijana wa tatu. Nikaa najiuliza kuna mtu kwa watu mmoja wanishambulie au vipi? Lakini mimi sina ugomvi na mtu. Mara piga tu mbele kidogo, nasikia sauti. Sauti ya nani? Au amekuja kutupa mtoto? Anaingia ndani mjumbe, mama yangu. Nakuta kuna binti mjumbe, eh? Huyo binti wale jamaa wanaonekana wametoka kumbaka binti watu mdogo, sio miaka 12 sio 9, analia. Mimi nikaona kama ni binadamu mwema, nikasema basi tulia mdogo wangu, ngoja niende kwa mjumbe nikaweze kuongea naye, kwa sababu mjumbe sisi wananchi ndio tumempigia kura, aweze kutuongoza katika kitongoji chetu. Nikasema nije nikupe taarifa, ili mradi mguu wangu mguu wako, twende tukamsaidia. Ila kama unaogopa vijana na wewe ujaribu kuwachukua watu wazima wenzio, watu wazima, tukakusanyika watu wazima na mimi kijana, tukaenda pale tuone jinsi gani kuweza kumsaidia yule binti, kwa sababu mjumbe ukimwangalia yule binti bado ana hali mbaya, yani analia, ni bado mdogo mjumbe.
Unajua kijana, umekuja kutoka hapa na unajieleza sana. Yaani unaongea unazunguka zunguka mara mjumbe, masi nini? Yaani unazunguka zunguka. Sikiliza. Vijana wengi kama nyinyi mnakuja kuwagia kama hii. Halafu nikishatoka wenzako waingie. Si ndio maana yake? Nisikilize. Mimi hapa sasa siwezi kuondoka. Huu mchezo mtani kwetu hapo umekuwa ni kama vile yani ndo fani. Mtu anakuja kuagia kama hii anakwambia mjumbe ana shida, sijui na fulani fulani ana shida. Sikiliza. Yaani hapa mimi kwangu sitoki. Kwa sababu mwenyewe mdogo kwanza. Alafu nikisema nitoke, nikirudi nikaibiwa, si ndakuzania wewe mwenyewe. Sikiliza kijana. Naomba uende kwa mwenyekiti au kwa balozi. Ikishindikana nako kwenda, basi naomba uende hata kwa majirani kule kwa gongee. Maana nikisema nitoke tu hapa, kuku zangu hapa zimeshaibiwa nyingi sana. Ukiingia kwenye ile banda mule, kuku wote wameisha. Kwa sababu yenu. Yaani kwa jinsi tu ulivyo kwanza kijana mwenyewe unaonekana kabisa ni kijana ambaye ni haueleweki, nguo zimechakaa, yani mweupe sio mweupe, si una shida gani?
Sasa mjumbe, mimi ni mtu mzima ambaye na akili na mimi sio mwizi, nimejiajiri mimi mwenyewe.
Kijana, Naingia ndani. Naomba nisikukute hapa. Tumeelewana lakini ninachokwambia?
Lakini kaumia sana mjumbe ni. Basi naenda. Mjumbe. Basi mdogo wangu nisikilize sawa? Hapa mimi nimekosa activity ya kuweza kukusaidia. Nimeenda kwa mjumbe akaanza kunifukuza. Sijui tunafanya nini sasa. Wewe. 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 Wewe.
Mary, unajua sisi wanaume upendo tunaofikiria tofauti kuliko nyinyi wanawake mnavyofikiria. Unasema unanipenda, si ndio?
Ndio.
Umesema unanijali, si ndio?
Ndio.
Basi sisi wanaume hatuoni kama huo ni upendo wa kweli. Mary, wanaume tunaamini upendo wa kweli ni kutuheshimu na kutunza madhaifu yetu. Sasa wewe mimi uniheshimu, hautunzi madhaifu yangu. Ni siku ya tatu namtafuta mdogo wangu peke yangu. Alafu wewe wakija hapa mashoga zako, marafiki zako, unawaambia upuuzi wa mdogo wangu. Haujui kama mimi na yule ni tumbo moja. Hiyo ni heshima kwa mume wako? Hiyo ni heshima kwa wifi yako? Wewe ni mshenzi eh?
Aisa mume wangu. Hivi ni mara ngapi nimekwambia mdogo kabadilika? Ashalijua jiji sasa hivi. Anajiona amekuwa. Mji unamchanganya mdogo wako. Hata nikimwambia hili anisikilizi. Kwa mimi habari za mdogo wako usinihusishe kabisa.
Habari za mdogo wangu nisikuhusishe kabisa. Sawa, nimekuelewa. Nitamtafuta mimi mwenyewe mdogo wangu. Unaweza ukaendelea na kazi.
Sawa.
Una shida gani kijana?
Samahani. Mimi naitwa Kunambi. Mimi kazi yangu hapa mtaani ni kuokota makopo tu, ambao kazi nimeweza kujiajiri mimi mwenyewe. Sasa ilikuwa jana usiku narudi sehemu ambayo nalala kwenye nyumba fulani hivi. Sasa wakati naenda kulala, napita pale nyumbani, naona kuna vijana watatu wanatoka kwenye mjumba, yani kwenye pagari, wanaruka nje. Nikauliza mkuja kufuata nini humu ndani? Naona wamekimbia. Baada ya kukimbia, nikasema ngoja niangalie wanafanya nini. Kama Mungu. Nikaanza kusikia sauti, sauti anaingia ndani, namkuta huyu binti. Sawa. Huyu binti akiwa wale jamaa wamefanyia kitendo kama hicho, wameweza kumbaka, na nimemuuliza akasema anawajua kwa sura. Anaweza mkatoka akaenda akawaonyesha.
Sasa baada ya hapo mimi nikaona mimi ni kijana mdogo. Nikaamua kutoka nikaenda serikali ya mtaa kwa mjumbe wetu pale mtaani. Tukapo usiku nikamwambia mjumbe, kuna binti nilimwacha kule kwenye mjumbe, kuna kitendo kibaya umemfanyia, tendo kwa nini mimi na wewe ili tunaweza kwenda kumsaidia. Sasa naona mjumbe akaanza kuniambia sijui nyewe vijana wezi, sijui msije mkanibia kuku kwenye banda langu. Mimi nikashindwa kumuelewa. Nikamwambia binti, ngoja pakuche. Pakisha kucha tuje hapa. Kwa hiyo tumemkokota mpaka hapa. Nadhani mmeona hali yake. Kama unaweza afande, tuwachukue na maskari wenzako, tuchukue defender huyu binti wa watu ili aende muweze kumsaidia, akaonyesha vijana wanaweza kumfanyia tukio kama hili, ili sheria ifanye kazi yake afande.
Hebu nisikilize kijana. Hivi mimi kabisa nitoe defender moja hapa kwenda mpaka huko unakotaka kwenda wewe. Kwa mambo kipumbavu kama haya. Nisikize nikwambie kijana. Mkono mtupu haulambwi. Hivi unajua hii kesi? Unafahamu kuwa hii ni kesi? Nisikilize. Nyoosha mkono upate hicho unachokitaka wewe. Kama hauna, hii kesi nitakupa wewe.
Sijafanya chochote sasa.
Naomba uondoke. Naomba muondoke kituo cha polisi.
Ni mapito tunapitia na yana muda wake. Usikate tamaa, usife moyo, kila mtu ana hatima yake. Unaweza kupambania nia kwa nguvu zote na usipate. Anayekujua ni Maulana, kwa maana ndiye aliyekuleta duniani. Hatima, hatima, e mtoto wa hatima, wewe nini mtoto wa hatima, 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 e mtoto wa hatima, wewe nini mtoto wa
Kila mtu anamjua yule mtoto analinga. Sijui unanielewa mwanangu? Hata mwanangu Kicheko jana ameenjoy. Siku zote mademu anamtolea namba wa mind mwanangu Kicheko. Jana amechekelea hadi tumelala kitandani hii. Wewe mwanangu ananiambia ameenjoy kinoma, ananiambia kama mitano hajaonja huyo. Wewe hutaki kutuletea mambo ya ulokole hapo, ulokole huko huko. Alafu mlokole unachepa bangi. Wewe vipi mwanangu? Au vipi mwanangu Kicheko?
Hata mimi mwanangu sikupingi. Jana tumeenjoy kweli. Mimi niko na muda mrefu sijawahi kufanikisha, lakini jana nimefanikisha. Sasa hivi niko mwepesi.
Inatakiwa mjisalimishe.
Wewe kwanza umetokea wapi? Wewe unaingia kwa mabasha kinyume nyume. Oya, hizo pigo sio tumaini. Alafu kama chochote kuna kitu umesikia hapa, vunka. Kama umesikia chochote kitakukuta kilichomkuta huyo ambaye tunamzungumzia hapa. Si hatucheki na kima wewe. Sijui unanielewa?
Wewe shangingi la Kikorea. Wewe chukua time basi. Wewe tutakufanya kitu kibaya unajua. Sisi hapa gawa.
Nafikiri mmeshindwa kunielewa nahitaji nini.
Unajua toka tulivyoonana mimi na wewe sijaweza kujua jina lako unaitwa nani. Kitu gani kilichokusibu mpaka ukaja kulala kwenye huu mjumba na wale vijana kufanyia kitendo kama hicho walichokufanyia? Naomba usinifiche kitu hata kimoja tafadhali. Naomba uniambie. Kwa sababu mimi ndio mtu wa karibu kwako kwa sasa. Tumeenda kituo cha polisi, tumefukuzwa. Nimeenda kwa mjumbe, kashindwa kabisa kunisaidia. Basi mimi ndio msaada wako wa mwisho. Na sitaweza kukusaidia nisipokujua wewe vizuri. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Naomba usinifiche, niambie tafadhali.
Mimi naitwa Lea. Nyumbani naishi mimi, kakaangu na wifi yangu. Lakini wifi hanipendi sana. Ananionea, ananipiga na ananitesa pia. Yaani Mimi ni mtu wa kufanya kazi ngumu sana na anionee huruma kabisa, haswa pale kakaangu akiwa hayupo nyumbani. Jana wakati natoka shule nilikuta yuko nyumbani amenisubiria, akaniambia wewe kwa nini umetoka shule? Mpaka nikamwambia mimi naumwa. Akaniambia unaumwa, unaumwa kitu gani? Kama umetoka shule basi ukae hapa uoshe vyombo. Nikamwambia hivi najisikia vibaya. Akaanza kunipiga, akaniambia nitoke nyumbani, akanifukuza. Na mimi ndo nikawa sina sehemu ya kwenda, ndo nikaja nikaingia mjengoni. Wakati nimelala ndo akaja vijana watatu wakanifanyia hicho kitendo kibaya.
Alibaki yule pale. Umeona vile? Huyo ndio kabaka afande. Hebu huyo.
Hebu kaa chini. Nyanyuka. Simama. Wewe ndio baka, ndio. Nyanyuka. Simama.
Unaweza kufahamu kama wewe. Eh?
Uta ujinga.
Afande, hao vijana wamekuwa tukutu sana mtaani. Huyu ndio mhusika ambaye amembaka huyo binti.
Sio huyo, sio huyo, ni huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa.
Wewe,
Kuja hapa. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Jinga nyie. Mnabaka baka mnaharibu. Mnaharibu watoto wadogo.
Mungu, Mungu nisamehe Mungu. Sirudi tena Mungu. Niligafirika tu Mungu, nisamehe. Wifi, niombe msamaha kwa kakaangu. Sirudi tena. Mungu, hapana tena wapi mimi? Mungu nisamehe, sirudi tena Mungu. Nisamehe. Mungu nisamehe. Nisamehe Mungu. Mungu sirudi tena. Mungu mimi nitaenda wapi? Mungu nisamehe.
Wewe ndani.
Mungu nisamehe.
Ndani.
Mungu hapana, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo babangu. Mungu nisamehe. Nisamehe. Mungu nisamehe. Nisamehe.
Ni mapito tunapitia na yana muda wake. Usikate tamaa, usife moyo, kila mtu ana hatima yake. Unaweza kupambania nia kwa nguvu zote na usipate. Anayekujua ni Maulana, kwa maana ndiye aliyekuleta duniani. Hatima, hatima, e mtoto wa hatima, wewe nini mtoto wa hatima, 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 e mtoto wa hatima, wewe nini mtoto wa hatima.